Zuchu hajakomea kumjibu Mboga Saba kwamba Mboga Saba kusema huna jipya kazi kumwimbia Simba tu, na Zuchu akasema unataka nimwimbie babako. Sasa Zuchu hajakomea tu kwa huyo Mboga Saba, bali pia kuna hii comment pia Zuchu da, ila Zuchu bwana, Zuchu wa moto kweli kweli. Zuchu ni mmoja kati ya watu wabaya sana kwenye swala zima la kuwakera mashabiki, hasa wale ambao wanakuwa na comment za hovyo. Sasa kuna huyu hapa anajiita Badas. Yeye amekuja na kusema kuwa dada mbaya huyu, akacheka kweli kweli, akasema ka dada mbaya huyu ka. Zuchu akamjibu kwa kumwambia kama mama yako, maana sio kwa sura yako ndefu kaa panga. Kama mama yako, maana sio kwa sura yako ndefu kaa panga. Yaani Zuchu yeye anadili na wazazi tu. Ye Zuchu anadili na wazazi tu. Sasa hapa maoni ya watu ni mengi. Huyu akaja akasema ila shemeji ana majibu ya hovyo. Huyu akaja akasema wanamchokozaga wao. Sasa Zuchu ana ubaya gani hapo? Huyu akasema kuwa nasemaje, Zuchu hapendi kuambiwa ukweli, mimi bwana kani block. Huyu akaja akasema kuwa ukweli wewe unaweza kutengeneza hata kijiko. Ukweli kwani wewe unaweza kutengeneza hata kijiko? Anasema kwendeni huko bwana. Muombeni Mungu msamaha. Unasema mwenzio mbaya, wewe umejiumba. Huyu akaja akasema kuwa ukweli gani? Kila mtu ana uzuri wake, wewe kuku. Huyu akaja akasema what truth. Kwa sababu kwamba kwani mbaya kweli. Anasema kwamba kwani mbaya kweli waitwe wabaya na Zuchu ukamtoe au hiyo pua kama huyu alichokiandika. Huyu akasema pia kwamba kwa hiyo jamani, kumuita mwenzako mbaya ni vizuri. Wewe ndo uliyemuumba. Au kuamka, kulala, kuvaa ni juu yako. Anasema wivu utakuua, tafuta pesa. Huyu akaja akasema kuwa kuambiwa ukweli gani wewe? Anasema utakubali mazito anayo, kwamba utakubali mazito anayotukanwa binti wa watu, ana haki ya kuwa block na kuwajibu pia. Huyu akaja akasema kuwa ukweli ni mbishi tu. Wakati kaambiwa ukweli kuwa yeye bwana ni mbaya. So hapa watu bwana wamejibishana kweli hapa. Kwa sababu kwamba mbona anasemaje huyu? Anasema kwamba anasemaje leo kazi ipo. Anasema kuwa na kwa nini jamani panga? Eti mbona panga mwenyewe mzuri. Huyu akaja akasema kwamba sasa mtu anamuona ni mbaya asiseme jamani. Sasa mtu anamuona ni mbaya asiseme jamani. Watu ni wazalau. Huyu akaja akasema kwamba hivi nyie mnawashwa sio? Anasema wewe unajua ni ukweli upi? Wewe unajua ukweli upi? Hapendi kuambiwa. Hebu nioneshe sehemu niliyosema ni mbaya au mnakurupuka tu kuruka. Anasema mnakurupuka tu kuruka na comment za watu. Akasema kwamba wewe mwenyewe upo kama sope. Sasa sijui unamwambia Zuchu ukweli gani? Huyu akaja akasema hebu nendeni huko bwana. Achaneni na Zuchu. Huyu akaja akasema sasa hata kama ni ukweli yeye kosa lake jamani kuwa mbaya ni liko wapi? Kwani yeye ndo kajiumba? Mbona mnakuaga na mna akili za kijinga kiasi hicho? Huyu akaja akasema kwamba sasa watu jamani wasiambiwe ukweli. Huyu akasema kwamba na hata hawajui mimi naongelea ukweli gani, kwamba na hata hawajui mimi naongelea ukweli gani. Aliyesema ni mbaya ni mwingine, mimi nimesema hapendi kuambia ukweli. Sasa sijui wameelewa vipi. So huyo amemvaa kweli kweli baada ya kuandika kuwa Zuchu hapendi kuambia ukweli. Sasa watu wanasema kwa hiyo unamuona Zuchu ni mbaya sijui nini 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 nini. Haya. Huyu akaja akasema kuwa nasemaje huyo? Anasema kuwa kitu ambacho naweza nikashauri wale watu ambao wana negativity, inabidi Zuchu akae nao mbali, aache hata kuwa anajibishana nao. Huyu akaja akasema kuwa nasemaje huyo? Anasema Zuchu 0 kama panga 10.
Huyu akaja akasema kwamba da, jamani eti sura kama panga. Kwa hiyo kimoja ya kucheka kweli kweli. Huyu akasema pia kwamba ila kweli huyu binti bwana ni mbaya, sema tu watu huwa kwamba huyu binti kweli ni mbaya, sema tu watu huwa hawamwambii ukweli. Huyu akaja akasema ila huyu anasema ila huyu Zuchu jibu zuri kweli kweli. Huyu akasema kwamba kwa hiyo watu jamani wasiseme ukweli. Huyu akaja akasema kaka kunywa soda popote na kuja kulipa. Watu wanamuonea wivu sana Zuchu. Kwa sababu kwamba nawe ukute demu wake ni mbaya zaidi ya huyo Zuchu. Anasema kama Zuchu ni mbaya, mbona mimi sina hali? Huyu akaja akasema huyu unasemaje huyu? Anasema kwamba panga la kukataliwa kwamba kama panga la kukatiwa miwa Mtibwa. Huyu akaja akasema kuwa anasemaje huyu? Anasema yani matusi yote hayo na kashfa kisa tu anaishi na Diamond Platnumz. Kwani na kwako anasema kwamba kwani wa kwako akiwa mzuri si inatosha? Yeye mwenyewe Diamond Platnumz anampenda na ubaya wake. Huyu akaja akasema